Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia sakata la msanii Ibraah kutokea katika record label ya Konde Gang inayosimamiwa na msanii Harmonize. Ameanika malalamiko yake wazi wazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa msanii Harmonize anataka alipe bilioni 1 ili mradi tu aweze kuondoka katika record label hiyo ya Konde Gang. Sasa kwa hali ambayo alikuwa nayo Ibraah au anayo Ibraah kwa sasa hivi, imefikia hatua mpaka anatoa lipa namba katika akaunti yake ya Instagram kwa ajili tu ya kuhitaji Watanzania waweze kumchangia, kwa sababu swala hilo limekuwa ni swala gumu sana kwa upande wake. Na Ibraah ameeleza waziwazi na kudai kuwa tangu amejiunga katika record label ya Konde Gang hajawahi kufanya show yoyote ambayo ikamuingizia hata nusu ya hiyo bilioni 1 ambayo msanii Harmonize ameendelea kung'ang'ania au kuhitaji Ibraah aweze kuilipa ili mradi tu aweze kuondoka katika record label hiyo ya Konde Gang. Sasa baada ya Ibraah kuanika huo ujumbe kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi mbalimbali wameonekana kuumizwa kweli na hichi kitendo ambacho msanii Harmonize ameweza kumfanyia Ibraah, na Ibraah ameweza kukianika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakijitokeza kwa ajili tu ya kumtia moyo Ibraah, lakini wengine wakiwa wanamtumia ujumbe msanii Harmonize ili mradi tu kama kuna uwezekano ya kupunguza hiyo pesa basi aweze kumpunguzia, kwa sababu ukiangalia hata yeye msanii Harmonize aliwahi kuwa chini ya record label, chini ya mzee mzima msanii Diamond Platnumz, na kipindi anatoka katika record label ile alilipa pesa taslimu milioni 800. Sasa yeye amekuja kumlipisha Ibraah bilioni 1, ambapo Ibraah yeye anadai hajawahi hata kufanya show ikamuingizia hiyo bilioni 1 hata nusu ya bilioni 1. Inakuwaje? Msanii Harmonize akamwambia alipe hiyo bilioni 1, na huku yeye kipato chake ni kidogo na hawezi kuipata hiyo bilioni 1, na ndio maana Ibraah akaamua kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii na kuomba msaada kwa Watanzania ili mradi tu Watanzania waweze kumchangia hiyo pesa ikiwezekana aondoke katika record label hiyo ya Konde Gang kwa amani kabisa bila kugombana na msanii Harmonize. Na ndio maana tulikuwa hatumuoni Ibraah pamoja na msanii Harmonize wakiongozana au kufanya show yoyote kwa pamoja, lakini pia kufanya ngoma yoyote kwa pamoja. Kumbe kumekuwa na kamzozo au kuseme ugomvi fulani hivi ambao ulikuwa ni kwa chini, chini kwa chini, ambapo Ibraah ndiye ambaye ameamua kutusanua huu mchongo, nini ambacho kinaendelea kati yake pamoja na bosi wake. Sasa baada ya sakata hilo kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, bana amejitokeza Chief Godlove ambaye huyu ni motivator speaker, ambapo ameongea kwa uchungu sana na kudai kuwa kitu ambacho msanii Harmonize amemfanyia Ibraah sio kitu kizuri na kimemuumiza kwa upande wake, na anaahidi kumlipia Ibraah hiyo bilioni 1 kwake si kitu, na amedai kuwa msanii Harmonize kitu ambacho amekifanya basi atakuja kukijutia, kwa sababu ukimwangalia Ibraah ni msanii ambaye amemvumilia kwa kiasi kikubwa sana na kuwa chini ya record label yake ya Konde Gang kwa takriban miaka 5. Ukiangalia wengine walishindwa, lakini Ibraah aliamua kuvumilia, huenda alidhani kuna matunda ambayo anaweza kuyapata hapo mbele. Sasa Chief Godlove ameweza kutoa tumaini tena kwa Ibraah na ameahidi atamlipia hiyo bilioni 1 kwa msanii Harmonize, lakini pia ameahidi kumsimamia Ibraah kimziki mpaka hapo malengo yake yatakapo timia, kwa sababu ni msanii mzuri anayefanya vizuri sana katika sanaa hii ya muziki wa Kitanzania, lakini pia akipata management nzuri basi Ibraah anaweza akafanya kitu katika mziki wake, na hiyo ndiyo ambayo tunaweza kusema imewapa furaha sana mashabiki wa Ibraah waliokuwa wanatamani Ibraah aweze kusaidika. Chief Godlove ameweza tena kuleta tumaini kwa Ibraah na kudai kuwa ataweza kumlipia hiyo bilioni 1 kwa msanii Harmonize, na kwa sasa hivi anafanya taratibu zote kwa ajili tu ya kuwasiliana na msanii Harmonize ili mradi aweze kulipa hiyo pesa Ibraah amalizane kabisa na Konde Gang. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amo chao.